Bwana Yesu asifiwe. The moment umesema ya kwamba mimi nimeokoka, the moment unasema ya kwamba mimi nimetambua Yesu, kuna mtu ambaye anaanza kuangalia mienendo yako, ajue kana kwamba umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa lile kundi ambalo ulikuwa unakaa nalo ni kundi la watu wabaya. The moment umeokoka, wenye lile kundi wanaanza kukuangalia, wanaanza kukutazama, waone kama kweli umeokoka ama hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio inaitwa kuwa kuzungukwa na wingu kuu namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mara mingi tunazungukwa na watu wengine ambao tulikuwa nao kwenye dhambi, wengine ambao wanafanya dhambi kama zile ambazo tulikuwa nazo, lakini mimi nasema ya kwamba kwa kuzungukwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Inasema kwamba na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzungayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mashindano ya utakatifu, mashindano ya kutembea katika njia za Mungu na kufika mbinguni. Praise the Lord. Sasa nasema tuweke kando mbali kila dhambi yoyote izungukayo inayokuja katika upesi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi zote ambazo sio nzuri, kila kitu dhambi ambayo ni kitu kibaya ambacho ni kuasi kwa Mungu, tunaweka zote mbali. Tunasimama katika mstari wa Mungu, tunasimama kwenye ile njia ya kupendeza Mungu. Tunasema ya kwamba maana na tunasema ya kwamba tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anayeanzisha imani ya mtu na kuimaliza ni nani? Ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umepokea Kristo, imani inaanza kupata kazi. Imani inaanza kwenye maisha yako. Wakati ambapo unapoanza kumjua Kristo na kukombolewa, imani yako ndipo inaanza. Na ndio imani yako ishe ni wakati umeacha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu ndiye mwanzilishi na ndiye anamaliza katika imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna imani ya maisha mazuri kama hatuna Yesu Kristo. Hatuna imani ya kwamba maombi yetu yatajibiwa kama hatuko pamoja na Kristo. Hatuna imani ya kwamba tutafanikiwa kama hatuko pamoja na Kristo. Praise the Lord. Imani yetu inafanyika kwa sababu tuko na Kristo, tumeachana na uovu na tunatembea katika hali za Mungu. Praise the Lord. Hivyo ndivyo imani inakuja katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikiza neno la Mungu. Si ni kweli? Na Biblia pia inasema ya kwamba tusikuwe wasikiaji wa neno bali watendaji wa neno. Praise the Lord. Sasa ni kumaanisha ya kwamba wakati unapokea habari ya Kristo unaikubali, imani yako inaanzisha msingi papo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati imani yako imeanza msingi, unaanza kufanya vitu kulingana na utakatifu, ndipo imani yako inafanyika. Ukiomba kitu kinaanza kufanyika, ukitisha Mungu kitu kinaanza kukuja, maana umetii katika mwenye imani, umetii anayeanzisha imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imani yetu inaanzishwa pamoja na kuwa na utakatifu. Sasa kwamba ambaye kwa ajili ya furaha aliyowekewa mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Praise the Lord. Wewe unajua furaha ilikuwa kwa Yesu ilikuwa furaha gani? Ni mwana wa mfalme, ametupwa kwamba ni mwana wa mfalme, watu wanampenda, anafanya vitu kubwa, lakini hata kama furaha ilikuwa mbele yake, anaona mazuri, alisikia uchungu wa mwanadamu anapofanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ya kwamba alistahimili msalaba na kadharau aibu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua jina kudharau aibu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kudharau aibu ni kama mtoto mdogo, Pastor Panga, ako uchi, hana nguo hata moja, lakini anatembea tu. Hana nguo yote lakini anatembea tu. Lakini Pastor Panga vile uko hivi, nguo hata inaruka hapa kidogo, unaweza tembea watu wakikuona. Unaweza kuwa unashikilia hivi. Praise the Lord. Yaani mwana wa Mungu anadharau aibu. Aibu ni kile kitu unaona ya kwamba sio kizuri kwa maisha yako, watu wakikuona wanakucheka, lakini unasema hata kama wananicheka, mimi nimeachana na hichi kicheko, lazima nifuate Mungu. Hiyo ndio kudharau aibu. Hata kama watu wanakuambia hiyo kanisa unaenda hatuoni kitu inafanyika, unasimama unasema nitaenda hata wakisema mimi ninateseka, nitaendelea kwenda kanisa. Hiyo ni kudharau aibu.
Praise the Lord. Inasema kwamba alistahimili msalaba. Unadhani Yesu kupigwa mishumari kwa mikono yake anavumilia ni mchezo? Praise the name of the Lord. Kama unaweza shikilia sufuria inachoma, unaachilia mbio, supu yote inaanguka chini na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile moto umesikia kwa mikono sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anastahimili. Anasema nimekuja kukufa kwa ajili ya mtu fulani. Sasa mimi nikipigwa mishumari kwenye mikono yangu, this sacrifice I'm offering, mikono ya hao watu itabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kila kitu tunagusa kinabarikiwa, ni kwa sababu kulifanyika sadaka katika mikono ya Kristo. Anapigiliwa mishumari katika msalaba, anavumilia, anasema nimekufa kwa ajili ya hao watu, lazima wakaweze kubadilika. Praise the Lord. Anapigwa mishumari katika miguu yake, anasema hawa mahali watakanyaga lazima watabarikiwa. Praise the name of the Lord. Acha nivumilie huu mshumaa. Wewe unaweza vumilia? Praise the name of the Lord. Unaweza vumilia kupigiliwa mshumaa? Bwana Yesu asifiwe. Kama kwa nyumba, kumbuka tukiwa wadogo, ulikuwa unapata ndugu yako ameenda amekula kama ni nyama ama amechukua sukari ameramba. Sasa mzazi anasema kwa sababu sukari imerambwa kwa hii nyumba, hakuna kitu mtakula hata mmoja, nyinyi yote tawapikia nduvia. Praise the name of the Lord. Sasa ikifika hapo, huyu mwingine anaona siwezi kunywa nduvia na John ndiye aliramba sukari. Siwezi kuvumilia kukunywa nduvia nikufe kwa ajili yake hata kama ndugu yangu. Nitaambia mamu ni John ndio yeye akunywe nduvia na achapwe, lakini mimi nisikunywe nduvia. Praise the Lord. Yaani huwezi stahimili kukunywa hiyo nduvia upende mwenzako. Praise the Lord. Lakini Yesu yeye anastahimili msalaba. Na ukichakutapisha ni kwamba wale wenye wanampiga ndio ambao anakufa kwa ajili yao. Wale wenye wanamtemea mate ndio anakufa kwa ajili yao. Praise the Lord. Inaweza kuwa kuna mtu mwenye ambao unakufa kwa ajili yake. Kuna mtu unasimama katika kwa niaba yake, lakini hakuoni kitu, anakudharau, anakuongea vibaya. Wewe stahimili katika ule msalaba wenye Mungu amekupatia. Praise the Lord. Ule msalaba wenye Mungu amekupatia, stahimili katika huo msalaba. Praise the Lord. Na katika hali hiyo utapata umeenda mbali. Praise the Lord. Na watu wengi hatustahimili katika huo msalaba. Mungu alikuita katika huduma, watu wanakufanya unaanza kusema mimi sitaendelea katika huduma. Praise the Lord. Unaanza kusema mimi nimekufa moyo, sijui hiyo praise and worship wanaona kama mimi sijui kuimba, mimi hiyo niliachanisha. Praise the Lord. Lakini Biblia inasema ya kwamba alistahimili msalaba. Kustahimili msalaba pasopanga hata mtu akuongee nini. Na wewe ni mchungaji. Praise the Lord. Yeye aliyekutuma ndiye ambaye atakuambia no, ndio achane naye. Praise the Lord. Biblia inasema ya kwamba Yesu kustahimili msalaba, kwa nini alistahimili huo msalaba? Praise the Lord. Alijua ya kwamba aliyenituma ambaye ni baba yangu ako mbinguni bado atanikataa, bado ataniambia achana na wao, yeye amenituma. Praise the Lord. Anaingia na John 3:16, anajua kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanake wa kipekee ambaye sasa ni mimi Yesu niko msalabani. Anakumbuka hayo kwamba yeyote atakayeniamini hatapotea bali atapata uzima wa milele. Praise the Lord. Huyo ndiye Yesu. Akajua mimi sijatumwa na hao Wafarisayo, hata kama watanipiga mijeledi, wanitwike msalaba mzito, mimi nitavumilia mpaka nifanye ahadi ya baba yangu. Na Yesu asifiwe. Ni wangapi Mungu amewatuma maeneo, watu wanakukwaza, unaachana na kile Mungu amekutuma, maana umekataa kujitwika ule msalaba, umekataa kutii aliyekutuma. Praise the Lord. Mwenye amekutuma lazima ufanye vile amekuambia. Praise the Lord. Hata mahali umetumwa akikukataa, wewe fanya. Yesu anaambia wanafunzi wake, enendeni kila nyumba, mahali mtakaribishwa, mseme amani ya Bwana iwe hapa. Mahali mtakataliwa, mkung'ute mavumbi, lakini muambie ufalme wa Mungu umekaribia. Praise the Lord. Hawakufukuzwa wakasema wameenda, walisimama wakasema ufalme wa Mungu umekaribia, na wakakung'uta mavumbi. Praise the Lord. Kwa hivyo mahali umetumwa wewe, nenda fanya kile Mungu amekuitia mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akavumilia yote. Wewe niambie sasa hivi Felix, ujiweke kwa mlango. Unapigwa mishumaa kwa miguu na mikono. Praise the Lord. Yesu alikuwa na mwili wa binadamu. Sianze kusema eti Yesu alikuwa Mungu. Alikuwa na mwili wa binadamu. Alikuwa anasikia uchungu. Praise the Lord.
Anavumilia, anasema hata haya mateso yakifanyika, hata haya matusi yakifanyika, nitavumilia sababu ya huyu mtu, sababu ya hao watu. Praise the name of the Lord. Alafu anatolewa nguo zote mwana wa mfalme juu ya msalaba. Hiyo ni aibu. Praise the name of the Lord. Aibu kama hiyo ikaonekana, lakini anasema haijalishi wataona mwili wangu, haijalishi wataniona namna gani, haijalishi my nakedness itaonekana, lakini mimi ninafanya kile Mungu alinituma. Praise the name of the Lord. Haijalishi vile watu watakuchukulia. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi vile watu watakujua, lakini wewe angalia kile Mungu alikutumia. Praise the name of the Lord. Haijalishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiangalie vile watu wanaongea, usiangalie watu wanakuzunguka, usiangalie hali ya maisha yako, lakini ni kustahimili katika kile Mungu amekupatia. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba, tukiendelea, inasema ya kwamba kustahimili msalaba na kudharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Praise the Lord. Inasema tutazamie huyo Kristo ambaye katika mateso yote alipitia, mambo mengi yalifanyika juu yake, lakini akastahimili. Akasema lazima nitavumilia. Praise the name of the Lord. Ni wangapi wako katika kuvumilia kwa ajili ya Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe wavumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima uwe mvumilivu. Hata ukikitisha kikao cha wazee, wazee wanakuongelesha vibaya. Si wao walikuita, ni Mungu. Praise the name of the Lord. Wewe kaa katika hilo lengo. Praise the name of the Lord. Maana yule aliyekuita ndiye ambaye ako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo muangalie aliyekutuma ni nani? Yule alikufa msalabani nani? Kwani Yesu alikuwa msalabani bure? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa msalabani bure? Unakaa tu hapa unacheza tu na dhambi na vitu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uanze kujua kwamba nina Kristo ndani ya maisha yangu, na lazima katika maisha haya mikono yangu itakasike, maana katika mikono yake alidungwa misumari. Kwa hivyo chochote utagusa kitabarikiwa. Praise the name of the Lord. Mapote utakanyaga, hata kukuwe ni Yesu akasema mtakanyaga nyoka na zote hazitawauma. Praise the name of the Lord. Katika miguu yake alipigiwa mishumari tukapata hizo nguvu. Praise the name of the Lord. Katika hali hiyo ndio tunayohitaji tutambue the sacrifice of Christ upon our lives. Praise the name of the Lord. Huo ni upendo mkubwa. Na wewe kuna vile Mungu amekutuma katika maeneo. You sacrifice for others in the word of God, lakini unakufa moyo. You sacrifice for the others katika maombi, lakini unakufa moyo. You sacrifice yourself for the others katika neno, unakufa moyo. Mungu amekutuma ukiimba watu wakombolewe, lakini unakufa moyo. Praise the name of the Lord. Inafaa ustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Petro wa kwanza 4:12. Petro wa kwanza 4:12 nitasoma. Tuendapo Petro, First Peter chapter 4 verse number 12. Biblia inasema ya kwamba wapenzi, msione ya kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Praise the name of the Lord. Sasa tunafika hapa tunaambiwa eti msikuwe na shaka kwa yale mambo yanayowapata, na tunaitwa wapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata kila ambacho kinawapata, Bwana Yesu asifiwe, msione kwamba ni kigeni katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ile shida inakupata, usione ni wewe wa kwanza imepata. Ile mikosi inakuandama, usione ni wewe. Yale mateso unaona yanakuandama, usione kama ni wewe. Inasema ya kwamba ukiendelea, inasema ya kwamba lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini. Praise the name of the Lord. Kuna mtu anafurahia wakati anatusiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza imba mtu atoka hapo nje akwambie sasa hiyo sauti unaimba hata huna sauti kabisa ya kuimba. Unaanza kusema sasa hii ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Inafaa ufurahi, maana Yesu alikuwa anafanya kazi, anaambiwa leo ni siku ya Sabato. Anakaa kidogo, anaambiwa mbona wewe unakaa na mwenye dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke malaya anakuja miguuni pake. Nafika pale anaambiwa huyu angejua huyu anakaa naye ni nani. Lakini Yesu anatambua, anawaambia sikukuja kwa wenye haki bali kwa waliopotea na wenye dhambi. Praise the name of the Lord. Weka kitu kadogo tu hivi umeanza kukasirika. Unaanza kusema baba, hii roho ninaikataa. Na imesema ufurahi. Kama si dhambi, furahia. Praise the name of the Lord.
Msiba ukija, chochote kikuja katika maisha yako, na unajua hakuna maeneo ulipea shetani nafasi ya kukimbilia, wewe simama vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ya kwamba, nirudie, inasema hivi hapo 13, lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini ili katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo in the kingdom of God haitaki watu ambao ni wavivu, inataka mtu ako na nguvu. Praise the Lord. Mtu ambaye amejitolea katika the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio watu ambao wanatakikana katika ufalme wa Mungu. Praise the Lord. Si weakling people. Lazima ukuwe very vigilant. Lazima ukuwe very careful na ukuwe na nguvu katika hiyo hali. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hivyo ndivyo Mungu anataka katika maisha yetu, ndio tuweze kupendeza Mungu. Wakati kashida kanakuja, hacha kwanza kulia. Bwana Yesu asifiwe. Uliza, angalia, jiuliza kwa drawing yako, hiki kimeletwa ni madhambi yangu ama kimekuja tu? Na kama kimekuja, it is tearing you up to another step of the spiritual life. Praise the name of the Lord. Kuna mateso mengine yanakufanya uinuke. Praise the name of the Lord. Kuna mtu saizi hata kwa nyumba una amani, maana kuna siku unatengenezwa. Praise the name of the Lord. Maana kuna siku utakaa hapo unapitia hiyo situation, siku moja ukuwe minister. Hiyo situation unapitia saa hii, sababu uliipitia ikaisha, mtu akuja akwambie the same situation, si unaweza mpea advice, lakini kama hukupitia, mwambia wazee wanakuanga hivyo, na usipoangalia vizuri, anyway, hata wazee wanakuanga mbwa wote, kuna kitu wanafanya. Kwa sababu gani? Hukuwaipitia. Bwana Yesu asifiwe. Hata unamwambia uko na watoto bado, hata ni vizuri kwanza wacha na hiyo ndoa, maana wewe bado hujapitia. Lakini kama ulipitia, utampea ushauri mzuri. Praise the Lord. So there are some challenges zinakuja, ndio wewe ujue vile utaongoza mtu, lakini kama hujapitia hauwezi ukalea watu katika maisha haya. Praise the Lord. Nasema kwamba ndio maana Yesu alikuja duniani afanane pamoja na sisi aweze kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Akuwe na mwili wa mwanadamu, ahisi njaa kama sisi, akae kama sisi, adharauliwe. Bwana Yesu asifiwe. Akose makao pa kukaa kama sisi, ndio naye aweze kutukomboa. Praise the name of the Lord. Inasema ya kwamba, ikiendelea kwa chini, inasema kwamba mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu wa Mungu anawakalia. Bwana Yesu asifiwe. Inasema mkilaumiwa kwa sababu ya nini? Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Usilaumiwe sababu ya dhambi, laumiwa sababu ya Kristo. Mtu akikulaumu unasikia anaongea about wokovu yako na unajua uko vizuri na Mungu, wewe furahi. Bwana Yesu asifiwe. Si kwanza kusema sasa ndio nimeanza kuona mapepo yameanza kuinuka, naikemea kwa jina la Yesu. Wewe kuna ingine unafurahi, unaambia kumbe nina kitu, kumbe nina kitu. Praise the name of the Lord. That's how you are supposed to be. Inasema ya kwamba nikiendelea, maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji. Number one, usiteswe kwa sababu wewe ni muuaji. Praise the name of the Lord. Hata kuna wengine siku hizi tunaua katika maombi. Unaombea mtu mabaya akufe. Unaenda kwa biashara unasema Bwana, naomba customers wote wahamie hapa watoke kwa yule. Sasa si wewe umeua mwili kibiashara, halafu wewe unangojea Mungu akutawalie. Praise the name of the Lord. Sasa unapata kumbe customer wale walikuwa ni watu wa madeni, wanakuja kwako, wanakukopesha siku ya kwanza, wiki ya pili wananunua vizuri. Najua wamekaa wanakuambia sasa, mama Shadi, nilikuwa nataka kitu fulani, si unipatie 200 nitakulipa. Najua amekuitisha mara mingi na ulimuiba, anaenda akienda. Mwingine anakuja anaenda akienda. Hiyo siku unakopwa mpaka ile capital inaisha. Praise the name of the Lord. Maana kuna mtu uliua katika biashara. Bwana Yesu asifiwe. So you must be very careful. Bwana Yesu asifiwe. Wewe itisha Mungu kilicho chako. Bwana Yesu asifiwe. Na usisikie wivu wakati mwingine ako na kitu hauna, wewe itisha kama unakihitaji. Nasema kwamba maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi. Praise the Lord. Namba 2, usiteswe kama mwizi. Usiteseke kwa sababu wewe ni mwizi, teseka kwa sababu ya Kristo, utukufu wa Kristo. Na hata kuteseka Kristo by the way anakufanya unapata challenges, unaenda kwa maombi. Unapata challenge, unasikia kuimba, unapata amani. Unaona vile hiyo mateso ni mazuri, yanatulizwa na maombi, yanatulizwa na amani, yanatulizwa na kuimba, yanatulizwa na neno. Praise the name of the Lord. Lakini mateso ya dunia yanatulizwa na mahangaiko. Praise the name of the Lord. Na ukora mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ya kwamba Muuaji, mwizi, mtenda mabaya, au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Sasa usiteswe sababu ya hiyo. Praise the Lord. Lakini ikiwa kwa sababu ya Kristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utukuze Mungu katika jina gani? Jina hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuanzia leo ukiona kashida, kabla uanze kukakemea, jiulize kama ni wewe umefungulia njia, na kama wewe unajua uko vizuri na Mungu. Hata saa zingine unalalanga unasikia sauti ya Mungu. Hata zile ndoto unaotanga vizuri ni zinakuwa ni za Mungu. Praise the Lord. Si za kuanguka ndani ya mtaro, kukimbishwa na maumbwa, unaota una viatu, unakimbishwa barabarani, unapigwa na mishumari. Sasa hiyo uko vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. You are supposed to be well with God. Maana Kristo Yesu kwamba wote waliomkubali Kristo walifanyika kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe. Na si siku ya leo ufanyike kuwa mwana katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Umkubali Kristo. Kukubali Kristo unajua ni nini? Ni wakati hata maneno ya Kristo yako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi sema napenda Kristo na hakuna hata kimoja cha Kristo kiko ndani yako. Ndio maana Mungu anasema wengi wananipenda katika kuongea, lakini mioyo yao iko mbali sana na mimi. Kwa hivyo upendo mzuri wa Mungu, upendo mzuri wa Kristo ni kufuata maagizo ya Baba yetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame na miguu yetu tuambie Bwana, tunataka the blood of Jesus iliyomwagika pale Kalvari, tunaomba ikaweze kutuosha. Enda tu mbele za Mungu tu. Chukua dakika mbili zako katika jina la Yesu Kristo, go before the Lord and tell God, nataka tu nitakaze. Ambia tu Bwana, naomba tu utakaso wako, naomba tu unionekanie. Kumbuka vile Yesu aliteseka katika msalaba, mishumari alipigwa mikononi mwake, lakini akasema hata kama nitapigwa mimi nitavumilia. Akasema Eloi Eloi masabakthani, akasema nitavumilia hii mishumari nimepigwa, uchungu nimepigwa michereti ya mgongo wangu. Imagine alikuwa anapigwa michereti inatoka na damu, yeye akavumilia. Ukiwa katika hali ya maombi, sijaribu tu kupiga picha uone vile Yesu alikuwa anateswa, sio picha ikuje mbele yako, uone vile alitupwa msalaba mzito kwa ajili yetu, uone vile alipigwa kwa ajili yetu, uone vile aliteswa kwa ajili yetu.
Mami nang'anĩrĩirwe ĩla wĩkie Praise wĩandĩka wambĩkie finish.
Siangalie tu, angalie tu, angalie tu utukufu wa Bwana. Miguuni paka kapigwa mishumari, miguuni paka kapigwa mishumari, hiyo damu inatoka na uchungu mwingi, akavumilia. Akasema hata kama mnanipigilia mchuni na kufa kwa ajili yenu, hamjui kile nafanya ni utakaso ninawapatia. Laiti mngalijua ninakufa kwa ajili ya ulimwengu mzima, hamngefanya haya mnasema, hamngenitemea mate. Mkijua inawaondolea watu wasiwatemee mate. Leo hii watu wanakuheshimu, leo hii hautemei mate kwa sababu ya Kristo. Lakini kuna wale walitemea Yesu mate wakasema huyo hapana, lakini hawakujua ya kwamba ni yeye. Usitemee Yesu mate kwa kufanya dhambi, usisemee Yesu mate kwa kufanya usherati, usitemee Yesu mate kwa kwenda katika njia mbaya. Hiyo ni kutemea Yesu mate, maana ukumbuki, maana hujui. Oisha karababoza kataya begani mwake alipigwa mkuki, akatoa maji pamoja na damu. Hebu tafakari hayo, tafakari hayo ndio kizazi kidogo cha kuzalika. Ndiye akaitwa Adamu wa pili, akagive the rebirth of the new generation of the Adam, ambayo haina chochote kibaya. Yesu wa Jesus, we worship you.